Mwezi Agosti mwaka jana, nchi ya Kenya iliingia kwenye ramani ya dunia baada ya kupiga marufuku utumizi, utengenezaji na usafirishaji wa mifuko ya plastiki. Licha ya hayo, hivi sasa kumeibuka madai hususan kutoka kwa watengenezaji kuwa mifuko ya plastiki iko na inatumika kwa wingi. Ili kuthibitisha hayo, tulisafiri hadi nchini Uganda ambapo kidole cha lawama kinakoelekezwa ili kujua endapo ni mbichi au mbivu, katika makala maalum ya kejeli ya marufuku. Wanasema kuwa mazoea yana tabu, jambo analolifahamu vyema Siko Zuzu, mmoja wa wachuuzi hapa katika soko maalum la Nakawa lililoko jijini Kampala nchini Uganda. Kwa miaka 15 sasa amekuwa na biashara ya kuuza matunda. Mwaka 2009 taifa la Uganda liliweka marufuku yake ya kwanza ya utumizi, utengezaji na usafirishaji wa mifuko ya plastiki na kuacha wachuuzi wakiwa wameduaa.
3 years ago, when we first heard of it, the manufacturers increased the price. We used to buy one bundle of a white plastic bag at 1,000, but now it is at 5,000.
So you gotta be careful.
Mifuko ya plastiki ikiwa inapatikana hapa sokoni kwa wingi na inatumika hata kwa wingi zaidi.
The government says they are banning the plastic bags, but they are not giving us the alternatives to use. And the government, before putting a ban on it, they should first think of introducing the alternatives.
I think because they are used to it and they don't want to change the way of shopping stuff, but maybe they can get a shopping bag for free start and then they can get used to it.
Kulingana nao, serikali ilikuwa na wepesi wa kuharamisha mifuko ya plastiki bila kuwa na mpangilio wa baadaye, ikiwaacha wachuuzi bila budi.
If the kaveras are taken away before giving us the alternative, we shall be stranded the way of serving our customers, because they always come asking. When you give them, they say, if you have no bag to give us, then I'm not buying your things.
Wapatie wale muda wasukume ama waiuze vile mali walivyo naye kwa store iishe. Alafu wataleta mpango mpya, tutaendelea naye, hakuna tabu.
Kulingana na halmashauri ya NEMA Uganda, marufuku ilipowekwa mwaka 2009 walifanikiwa kuondoa zaidi ya tani 22 ya mifuko kutoka kwa watengezaji wa mifuko hii, lakini mengine yakaibuka.
There was a pressure that was mounted greatly by the plastic manufacturers, claiming that was unfair, they had lost revenue and whatever. Then we had elections coming, 2016. So we had to change our strategy a bit to not to follow that enforcement.
We have 60 industries which are officially licensed to do business in Uganda and produce this. So we don't just wake up and say the ban is on and pack your things and go home.
It helps no environmentalist to ban Kavera. It only helps environmental lovers to maintain and manage it.
Wakati huo mataifa jirani kama vile Kenya na Tanzania yalikuwa hayajapiga marufuku ya mifuko hiyo. Hilo likawa changamoto zaidi kwa serikali ya Uganda.
Our manufacturers here were crying foul that Kenya is oversupplying. And truth, when we went to the towns of eastern Uganda, Busia, Mbale, whatever, there was no single plastic from Kampala that way. All the plastic sold there was coming from Kenya.
Na kwa sababu hii msukumo uliokuwa wa kutekeleza marufuku hii ukapungua. Wadau wakaamua kuchukua mkondo mwingine wa kuwaelimisha raia wa Uganda kuhusu athari ya matumizi ya mifuko ya plastiki, jambo linalopingwa na wachuuzi.
Government officials, they are not on the ground when it comes to the idea of banning the plastic bags. We have never seen even a town clerk.
We just heard about the banning, but no one has ever come here to harass us.
So we've used that soft method, doing education, raising awareness, gaining support from the public.
Really, that this is a bad thing. Now, when you go to the other enforcement component, we should be able to realize it.
Tarehe 5 mwezi Juni mwaka huu, Rais Yoweri Kaguta Museveni alitangaza marufuku nyingine ya mifuko ya plastiki, hayo yakijiri nchini Uganda.
Even under the East African Community level, there is that ban. So whether we like or not, as a government and as being part of the East African Community, we are bound to abide.
Baada ya marufuku ya Kenya kuanza kutekelezwa, baadhi ya wafanyabiashara nchini Kenya walielekeza akiba waliokuwa nayo kununua mashine ya kutengeza mifuko mbadala, ikiwa ni biashara ambayo haikunoga kutokana na wepesi wa karatasi za plastiki kuingia nchini humu kutoka nchini Uganda.
Is Kenya thinking that the plastic bags are re-entering Kenya from Uganda?
Yes.
That's shame, because it was the other way around.
Borders particularly za kutoka Ethiopia na Uganda, Busia na Manga zimekuwa shida.
Tukaamua kuweka kauli hizi mbili kwenye mizani na kufanya upekuzi wetu kutathmini mbivu na mbichi ya swala zima la mifuko ya plastiki. Kwenye mojawapo ya soko tukataka kununua bandali zima lenye mifuko ya dazani 12 ya mifuko hiyo.
Alikuwa anauliza naenda kufanyia nini?
Dakika 5 baadaye tulikuwa na mzigo wetu. Tukajaribu kununua fundo jingine katika eneo tofauti ili kuona endapo kuna maswali yatakayoibuka, lakini mambo yalikuwa shwari. Karatasi hizi za plastiki almaarufu kama kavera hapa nchini Uganda tumeweza kuzinunua kwa shilingi 210,000 za nchini Uganda, sawia na shilingi 6,000 za nchini Kenya. Endapo karatasi hizi zitaweza kuvuka mpaka na kufika nchini Kenya, huenda bei hiyo ikawa hata maradufu kufuatia marufuku nchini Kenya. Hata hivyo, swali likiwa je, karatasi hizi zitaweza kuvuka mpakani au la? Tukaamua kupakia kipande cha mzigo huo ili kuusafirisha hadi mpakani na kisha hadi Nairobi, huku kipande cha pili tukikipakia kwenye mojawapo ya magari yanayosafiri kutoka Kampala hadi Nairobi. Hatimaye ilikuwa wakati wa kurudi nyumbani tukiwa tumebeba mifuko iliyopigwa marufuku hapa nchini. Endapo tungepatikana na mifuko hiyo, tungekamatwa na kutozwa faini ya zaidi ya shilingi milioni 2, ikiwa ni safari iliyotuchukua muda wa saa 7 kutoka jijini Kampala hadi kufika kwenye mpaka wa Uganda na Kenya, eneo la Busia. Hakuna hata mara moja safari hiyo tuliposimamishwa kukaguliwa ni nini tulichobeba na kwa nini, lakini tulianza kuingia wasiwasi tulipokaribia mpakani.
We first have to clear with the Ugandan authorities, then deal with the Kenyan authorities. And that is where our headache is.
Yeah, 'cause Yeah, right. But let's see whether we'll hack it, right?
Let's do this.
Let's do this.
Kulingana na sheria, wanaowasili mpakani sharti waondoke kwenye gari na kupiga muhuri stakabadhi zao ili waruhusiwe kutoka nchini Uganda na kisha kugonga muhuri tena kuweza kuingia nchini Kenya. Gari akiwa nalo dereva wetu Paul, tusijue iwapo atapatikana na maafisa wa usalama au la. Dakika chache baadaye tukakutana tena katika upande wa pili. Hakuna hata afisa mmoja wa halmashauri ya NEMA aliyekagua gari hilo. Tukafunguliwa kizuizi kikuu na tukavuka.
But let's see kama tutafika Nairobi nazo.
Asante fika naye juu. Ni tricky pia, macheck ziko kibao kwa barabara.
We still have
Kiza kikiwa kinaingia, ikiwa ndio wakati wa shughuli zisizokuwa halali. Jua linapochomoza, kazi inaendelea. Katika kaunti ya Busia tunaelekezwa kwenye vichochoro vinavyotumika na wanaoendesha biashara ya magendo kusafirisha kila aina ya bidhaa, bidhaa hizi zikiwa zinasafirishwa kwenye magari maarufu ya Probox.
Pale utaona hata magari ile inatoka huko inauza magendo ile. Hata kando na magari kuna pikipiki pia zinaingiza magendo pale. Hata pale ukiwa pale unaweza ona vile ile makaratasi inaingizwa. Na pia inajulikana inatoka huko sababu huko ndio zinatengenezwa kwa sahihi.
Kuna haya makaratasi ya nailoni ambayo yanatoka katika upande kwa nchi ya Uganda. Nyingi sana zinaingia kupitia kwa panya routes. Zinaingia nchini na ndio zimezuia haya makaratasi mengine kutembea.
Hatukumaliza hata dakika 3 hapa.
Kukatokea vijana kadhaa waliodai kuwa kuegesha gari letu hapo kulikuwa kunaathiri biashara yao. Wanaelewa fika yanayojiri hapa kila siku. Na si hapo tu, tunaelekezwa hadi kichochoro cha Sofia mkabala na minara ya mpaka wa Busia. Mamia ya magunia ya makaa ikiwa yamepangwa na bidhaa nyingine zisizotozwa ushuru, wafanyabiashara wa mifuko mbadala wakikosa wateja.
It's like imekuwa tu ni kitu ya kawaida, yani sasa ni kama si makosa kuingiza. Yani inaingizwa ni kama vile unaweza beba maji, mtungi wa maji kwa kichwa. Yani kwa siku naweza uza bale moja, si ndio? Lakini kwa saa hii hata kufikisha nusu ya bale, hiyo ni 15 packets, utakuwa umestruggle sana.
Hii ikiwa ndio athari ya ufisadi, sheria ya kusitisha kabisa matumizi ya mifuko ya plastiki ikiwa bado ina hatua ndefu, ufisadi miongoni mwa baadhi ya maafisa ikisemekana kuzonga marufuku hii.
Pale ukienda kwa duka, muuzaji atakuangalia kwanza kwa uso, aone huyu ni mwenyeji hapa, anaweza mpea. Akiona wewe ni mtu anakushuku sana. Akona alternative pia, kuna zile ananunua zile za kuficha ushahidi.
Hii stock yenyewe imekaa kwa muda wa miezi 4, na sasa kwa sababu inaenda polepole, mbili moja kwa wiki, sometimes tunauza bila.
Tulijua hatuwezi kufanya hii kwa mwaka mmoja. Kwa hivyo tulikuwa tumejipatia muda wa miaka 2, miezi 24. Kwa hivyo bado tuko kwa laini.
Siku mbili baadaye tuliwasili jijini tayari kupakua mzigo wetu.
Yeah, quite a lot.
Ilifika wakati wa kwenda kupokea mzigo wa pili tulioupakia kwenye magari ya usafiri kutoka Kampala hadi Nairobi, nao pia ukifika salama salmini bila hitilafu yoyote. Japo hatua ya kuondoa mifuko hii humu nchini ni kana kwamba imefaulu, kulingana na halmashauri ya NEMA tayari wamezuia watengezaji wa mifuko hii 166, wasambazaji wa mifuko 132 na kina mama wanaouza mboga 850. 10 miongoni mwa watengezaji mifuko hiyo wana kesi mahakamani.
Watengenezaji wa mifuko ya plastiki humu nchini walikuwa na uwezo wa kutengeneza mifuko tani 4500 kwa mwezi, kazi iliyogharimu shilingi bilioni 2 kwa jumla. Baada ya marufuku ya mifuko ya plastiki, watengenezaji waliwekeza shilingi bilioni 1.5 kugharimu mifuko ya mbadala, wakitengeneza mifuko tani 1 kwa mwezi, ikiwa ni hasara kubwa, huku mifuko hiyo ikikosa wanunuzi kutokana na kuwepo kwa yale ya plastiki ya kimagendo humu nchini. Kufikia sasa tayari watu 20,000 wamepoteza kazi nchini baada ya marufuku hiyo.
Tena za hesabu.
Na kuwa ni hatia kupatikana na mifuko ya plastiki nchini, jambo la mwisho lilikuwa ni kuthibitishia halmashauri ya NEMA kuwa kuna kibarua kikubwa katika kukaza kamba mipakani.
Yeah.
Managed to smuggle something here
We brought something and we thought we needed to hand it over to you because we
you so that you can see what to do with it.
You smuggled it?
can't keep moving around. Yes, we did.
These are your goodies.
Okay.
Okay?
Can I call my officers since we have brought them in?
You can, but you can have a look at them.
Oh.
So,
It was very easy for us to buy and move with them in our vehicle, and we brought them over.
and okay.
Where did you buy them?
In Uganda.
Here, made in Uganda.
Mm-hmm.
This is in Uganda.
Yeah.
Okay.
But they are here in Kenya.
So these are whole bale we bought in Uganda, two of them.
Yes, yes,
Okay. And so this is just one of them.
I can see why you are talking of porous border.
Okay. You see?
yes.
Okay. This is a lesson learned about vigilance, particularly at the borders. What time did you come? Day and night?
In the evening.
Day, in the evening, yeah, yeah,
In the evening. Okay. We've learned something. I may not share with you on camera, but I'll take that challenge and
Oh, okay.
yeah.
perhaps dare you to try again.
We try again.
Yes.
We try again. If we succeed, if we succeed, if we succeed.
No, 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 no. I think the message is
Let's not go there. But most likely, let's say that this is a lesson learned and that you may not be the only one.
Yeah. Okay.
That's what we know.
Okay.
So they might be coming from Uganda.
yeah.
And as I said, we think most of them are actually coming from across the border. So I think we have more work At the border points.
All right.
Yes.
And we agree that's a challenge to us, and we'll take it up.
Okay. So if you don't mind,
Yeah.
We want to...
we'll leave this with you.
Yeah, but then we would like also to discourage you from that. I think this is good when it's done for us,
Yeah.
Yeah.
but I'm happy it ended up here, not elsewhere.
Yes.
Yeah, that's why everything, all the contents are in here.
Yeah.
Endapo mifuko hii haingefika mikononi mwa NEMA, huishia katika soko mbalimbali na kuzidi kutumika pasi na ufahamu wa idara hizi. Hali hii ikiashiria utepetevu wa mashirika ya serikali katika kutekeleza marufuku hiyo.
Yeah.
It's a pleasant surprise.
Inaonekana ni sheria inayowafaa baadhi na kuwaponza wasio na chao.
Yeah. Okay. Sawa sawa.
Saida Swaleh, Citizen Nipashe, kutoka Kampala, Uganda.